Amali za watu zinaonyeshwa kila siku ya Jumaa, yani kila wiki mara mbili, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fayughfaru likulli abdin mu'minin, basi husamehewa katika siku hizo Jumatatu na Alhamisi, husamehewa kila mja ambaye kwamba ni mu'min, hajamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote, isipokuwa mtu mmoja tu ndio hapati maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu gani? Mtu ambaye baina yake yeye na baina ya ndugu yake kuna ugomvi, kuna chuki, kuna utesi pamoja na wao, kuna uadui. Mtu kama huo hasamehewi, hapati maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anambia andhiru hadhaini hatta yastaliha. Katika riwaya nyingine, akhiru hadhaini, hawa wawili hawa wachelewesheni, hawapewi msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatta yastaliha, mpaka wapatane, mpaka wapatane. Wakipatana wataweza kupata nini? Msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni moja katika nyakati ambazo kwamba hunyanyuliwa amali zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukamuona Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia katika siku ya Jumatatu alikuwa akifunga, na katika siku ya Alhamisi pia alikuwa akifanya nini? Akifunga Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya ya al-Imam At-Tirmidhi, tu'radhu al-a'malu ala Allah, huonyeshwa amali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saimun, napenda amali yangu ionyeshwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa hali ya kuwa mimi ni mwenye kufunga.